Hello, it's Modo T kutoka Simulizi Mix Entertainment. This year kuna new new story na that story is gonna be lit, yani more than zile zilizopita. Usipitwe na hii simulizi. Simulizi hii itakwenda kwa jina la Shujaa wa Taifa. Kuna nyingi nyingi nzuri, lakini Shujaa wa Taifa it will be more than those stories zilizopita. Kwa usiache kuwa karibu na Simulizi Mix Entertainment.
Ndiyo, ni sehemu ya 30, Sikio la Kufa. Asante Lovi Pius Kijogoo ambaye yeye ndo mtunzi lakini pia ndo mwandishi wa simulizi hii ambayo unaendelea kuisikiliza. Mr. Director Oen nikiwa ni msimuliaji, lakini Simulizi Mix Entertainment wao wakiwa ndo waandaji, lakini pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi. Nambari ya simu 0712505163 unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix Entertainment kwa kuweza kupiga simu, kutuma message au kupitia WhatsApp. Jiunge na grupu la WhatsApp la Simulizi Mix VIP kwa kulipia shilingi 5,000 tu kwa mwezi, ambapo utaweza kuzipata simulizi hizi kwa kasi zaidi zote mpya zinazokuwa zinaendelea na Simulizi Mix Entertainment. Kwa mfano, simulizi hii unayosikia sasa hizi sehemu ya 29, waliopo katika grupu la VIP washaipata, ilishaisha muda mrefu sana na wanaendelea na simulizi nyingine mpya. So usikose burudani hii kwa kuweza kulipia shilingi 5,000 tu kwa mwezi na utakuwa wa kwanza kupata simulizi zetu na kwa kasi zaidi. Kupitia YouTube channel Simulizi Mix unapata bure kabisa kwa mwendelezo wa sehemu moja moja au mbili zinazokuwa zinatoka kwa siku kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Naam. Katika sehemu hii comment of the day inaenda kwa Mpinga Mpinga ambaye katika sehemu ya 37 ya simulizi ya Yasinta Waniliza anasema, Richard kaka, endelea tu kuwa mvumilivu, malipo ni hapa hapa duniani, wewe muache tu Yasinta afanye mambo yake. Asante Mpinga Mpinga, hujasema uko wapi, lakini comment yako imeonekana na ndio imekuwa comment of the day katika sehemu hii ya simulizi yetu. Sehemu ya 29 tuliishia wakati tunaweza kushuhudia kifo cha Pendo na mwanaye kwa ajali mbaya ya gari, lakini pia tuliweza kuona jinsi Salome na dada yake Aisha walivyoweza kukutana na kuombana msamaha na akawa wamesameheana kabisa. Ni maisha gani waliishi na ilikuwaje baada ya kupokea taarifa za kifo cha Pendo? Ni hapa tunapoendea sehemu ya 30, Sikio la Kufa. Salome akiwa amebaki ndani pamoja na dada yake, bado kuna hali ya ukiwa ilitawala kwa muda ule. Kila mtu alikuwa amekaa akiwa ameinamisha kichwa chake kwa aibu sana. Salome alisimama kisha akaenda kuchukua karatasi pamoja na kalamu akaanza kuandika, lakini dada yake alipomuuliza kwamba anaandika nini, Salome hakusema kitu, alinyamaza kimya na kuendelea kuandika. Ghafla zilisikika sauti za watu wakipita pale lilipo dirisha la Aisha, lakini walikuwa wakiongea kwa sauti sana, huku wakisema kwamba kuna ajali mbaya sana imetokea, imeua watu wawili, yani mama na mtoto. Salome pamoja na dada yake walishtuka sana baada ya kusikia kwamba kuna ajali imetokea. Hivyo walitimua mbio kuelekea eneo hilo la tukio, na kwa bahati nzuri ilikuwa ni karibu tu, walitumia dakika kama 10 hivi wakafika. Walijaribu kupita katikati ya watu mpaka wakafika miili ile ilipokuwa imefunikwa, ndipo Aisha akafunua akakutana na sura ya Pendo akiwa na mwanaye. Jamani, alishindwa kuamini, alianza kulia huku akigaragara chini. Watu wakawa wanamshangaa, walijua labda ni mwendawazimu. Alikuwa analia huku akiliita jina la Pendo, akijua labda anaweza kuamka, lakini haikuwa kweli hata kidogo. Watu walizidi kukusanyika eneo hilo la tukio. Kwa kweli, kila mmoja aliyefika pale hakusita kuyaruhusu machozi yake yamchuruzike. Salome alishuhudia kwamba ni Pendo ndiyo kafariki pamoja na mtoto wake, yaani kulia alishindwa. Akatamani ambebe na kumsimamisha, lakini akashindwa. Salome alianza kuzunguka mwili wa Pendo asijue afanye nini, lakini machozi yalianza kudondoka. Salome akajikuta anaangua kilio cha kwikwi huku akisema, Pendo rafiki yangu, kwa nini lakini umeamua kuniacha kwa njia hii? Nitapata wapi rafiki bora kama wewe? Ulilia pamoja nami, ulikesha pamoja nami maumivu yalivyonizidi nikiwa hospitali, lakini leo Pendo unaondoka kwa mateso kiasi hichi. Bora angebaki hata mwanao Ana, nilikuwa tayari kumlea na kumpa matunzo yote anayostahili.
Jamani Pendo, maneno yako pamoja na ukarimu wako vinautesa sana moyo wangu. Nilitamani siku moja nikufanyie kitu kikubwa sana katika maisha yako, lakini kifo kimeingilia kati na kuzuia mimi kutimiza malengo hayo. Nimlaumu nani aliyefanya mpaka wewe uondoke mapema? Jamani Pendo, umeacha alama ya moto ambayo haitafutika katika moyo wangu mpaka siku naingia kaburini. Pendo, ulikuwa na moyo wa aina yake. Hata pale nilipokuwa nikitoa harufu sikuwahi kukuona ukiwa umeziba pua. Nilitapika, lakini wewe uliniosha. Jamani Pendo, eti leo umefariki, sitakuona tena? Hapana jamani, sikubali. Naomba uamke unichukue kusudi twende wote. Nashindwa kuelewa ni kwa nini vyema havidumu. Tazama damu iliyomwagika hapa chini ikiwa bado ya moto, naiona kama damu isiyo na hatia kabisa. Leo umeondoka wewe pamoja na mwanao. Kweli dunia haina huruma. Aliyekileta kifo naomba aje aniamshie wapendwa wangu. Jamani Pendo, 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 amka basi unione Salome rafiki yako jinsi ninavyokulilia. Hakuna wa kunifuta machozi haya zaidi yako wewe rafiki yangu uliyejitolea kila kitu kwa ajili yangu. Salome maneno yalimuisha, akanyamaza kimya huku akiyaacha machozi yaendelee kumbubujika mpaka pale yatakapotaka yenyewe. Hatimaye polisi nao walikuwa wameshafika katika eneo la tukio, wakaibeba miili ile. Lakini wakati zoezi hilo likiendelea, Aisha alikuwa amesimama nyuma ya gari la polisi huku akiwa analia na kugaragara chini. Ndipo dereva wa gari ya polisi akiwa anarudisha gari nyuma akawa ameugonga vibaya sana mguu wa Aisha baada ya watu kupiga kelele huku akisema, dereva unagonga, unagonga, dereva unagonga, unagonga dereva. Kelele hizo ndizo zilimfanya dereva akasimamisha gari, lakini tayari mguu wa Aisha ulikuwa hautamaniki kabisa hata kumtazama mara mbili, kwani ulisagika vibaya mno na damu nyingi ilikuwa ikichuruzika. Ilibidi wamchukue na Aisha wakamuweka katika gari ile ya polisi ambayo ilikuwa na miili ile ya marehemu. Aisha alilia sana baada ya maumivu kuwa makali. Alijitahidi kufungua kinywa chake huku akisema, jamani, nakufa, nakufa Aisha mimi, kwani maumivu ni makali sana. Naombeni mkanizike pamoja na Pendo hata kama nikiwa hai. Tazameni sasa mguu wangu hautamaniki tena. Nimechoka kuvumilia mateso, acheni nikapumzike pamoja na Pendo. Naona dunia ina upendeleo sana, mbona wengine hawayapati maumivu haya? Nasema ngoja nikapumzike mbinguni kwa Baba ambako hakuna ajali za barabarani. Aisha maumivu yalizidi, hivyo akawa amepoteza fahamu. Wakati huo Salome naye alikuwa amepanda kwenye gari kwa lengo la kumsindikiza dada yake hospitali. Baada ya dakika 50 gari ilifika katika hospitali ya Muhimbili, ndipo madaktari wakaanza kuichunguza miili ya marehemu Pendo pamoja na mtoto wake. Baada ya uchunguzi huo kukamilika, miili hiyo ilipelekwa kuhifadhiwa katika chumba maalum, yaani mochwari. Aisha naye alianza kupewa matibabu. Alitakiwa aongezewe damu kwa sababu alimwaga damu nyingi sana pale alipogongwa mguu wake. Salome alipimwa akagundulika kabisa kwamba grupu lake la damu linaendana kabisa na dada yake. Kuna fedha zilikuwa zinahitajika kusudi Aisha aende akapigwe x-ray, ndipo Aisha akamuita Salome na kuanza kumnong'oneza kwamba mdogo wangu, hapa zinahitajika pesa ili nipate matibabu. Sasa unajua nimeuza ile gari yangu shilingi milioni 3, hivyo nenda pale chini ya godoro ulete shilingi milioni 1 niweze kupata matibabu, na kuomba ufanye upesi sana kwa sababu unahitajika uje unitolee damu. Muda nao ulizidi kwenda bila Salome kurejea. Aisha akazidi kujawa na wasiwasi asijue mdogo wake kapatwa na nini huko njiani, kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita tangu Salome aondoke hospitalini hapo. Aisha alitakiwa aongezewe damu, lakini Salome ambaye ndiye alikuwa ni mtu pekee wa kuweza kutoa damu hiyo. Aisha japokuwa alikuwa amechoka sana, lakini alijitahidi akachukua simu yake ya mkononi kisha akampigia Salome, ila simu ya Salome ilikuwa ikiita tu pasipo kupokelewa, na alipojaribu kupiga tena simu ilikuwa haipatikani tena. Kumbe Salome aliamua kuizima simu yake kabisa kusudi asitafutwe tena. Aisha aliishiwa nguvu ghafla, hakujua afanye nini. Hakuwa na pesa hata senti moja kwa wakati ule. Hakuwa tayari kabisa kwamba afe kwa ajili ya kukosa huduma. Kwa bahati nzuri alijitokeza kijana mmoja akamtolea Aisha damu, hivyo akawa ameokoa maisha yake. Kila Aisha alipokuwa akitafakari ni wapi Salome alipoenda na ni kwa nini mpaka muda ule hajafika, kiukweli alikuwa anakosa majibu. Hatimaye Aisha alipelekwa katika chumba cha upasuaji huku akiambiwa kwamba aweke sahihi ya kukubali kukatwa mguu wake mmoja ambao ni wa kulia. Aisha alibaki anashangaa, akaanza kulia huku akiwa analalamika kwamba daktari, kwa nini sasa mnataka kunikata mguu? Nitakuwa mgeni wa nani mimi na nitaweza vipi kutafuta tena pesa ambazo mbona mnaenda kunipa mtihani mzito sana katika maisha yangu? Naomba msinikate mguu wangu, kama ni pesa za matibabu ziko nyumbani, na sijui ni kwa nini mpaka sasa hivi Salome mdogo wangu hajafika wakati nyumbani ni karibu sana. Daktari, naomba mniachie tu nife, msinipe huduma yoyote ile. Nashindwa kuelewa mimi nimekuwa kiumbe wa aina gani hapa duniani. Najiuliza sana nini hatima ya maisha yangu. Naenda kuwa mlemavu, sina baba, sina mama, nani atakayenihudumia? Asante sana dunia, nashukuru kwa matendo haya unayozidi kunizawadia. Aisha alichomwa sindano ya usingizi ambayo ilitua vyema na kumwachia usingizi mzito usio wa kawaida. Ndipo madaktari wakaanza kuukata mguu wa Aisha. Lilikuwa ni zoezi ambalo lilidumu takriban masaa 3.5. Upasuaji huo ulikamilika. Aisha alipelekwa katika wodi lingine kwa ajili ya kupumzika. Hatimaye Aisha fahamu zinamrejea, akayafumbua macho yake kwa mara ya kwanza, ndipo akakuta tayari kaishakatwa mguu wake wa kulia, lakini alipoangalia pembeni alimuona jirani yake akiwa amesimama huku ameshika kikapu kilichokuwa na chakula ndani yake. Ndipo Aisha alijikaza na kuzungumza, japo alikuwa na maumivu makali sana katika mwili wake. Aisha alimuuliza yule jirani kwamba hivi Mama Zena, hujamwacha Salome huko nyumbani? Maana nilimtuma muda mrefu sana uliopita, nilimwambia afate pesa za matibabu kisha alitakiwa aje anitolee damu kwa sababu nilimwaga damu nyingi sana pindi nilipogongwa na gari, lakini mpaka sasa ninavyozungumza hapa mdogo wangu huyo hajaonekana kabisa, hajui ninatibiwa vipi wala nakula nini. Jirani aliguna kidogo kisha akasema, pole sana Aisha, kwani mdogo wako alifika tu nyumbani akaingia ndani kama dakika 3 kisha akatoka na kutuambia kwamba umelazwa hospitali ya Muhimbili, hivyo tukuletee chakula. Yaani Salome baada ya kuzungumza maneno hayo machache aliondoka zake, tukajua labda anawahi hospitali. Sasa unavyosema ni muda mrefu umepita hujamuona, nashindwa kuelewa akaenda wapi. Sijui kwa nini lakini Salome anafanya matendo haya. Yaani amekuwa na mapenzi ya sufuria kabisa ambayo hayakawii kupoa. Majibu haya yalimfanya Aisha ashindwe kuzungumza jambo lolote lile, akabaki analia tu huku akiwa anautazama mwili wake jinsi ulivyopoteza mvuto. Hakuamini kabisa kwamba katika maisha yake atakuja kukatwa mguu, na ndiyo maana wahenga walisema hujafa hujaumbika. Mama Zena alijitahidi sana kumbembeleza Aisha, japo haikuwa kazi nyepesi, lakini alifanikiwa kwa hili. Akamlisha chakula japo kidogo, akampa maji ya kunywa bilauli kama 2 hivi, lakini yale maji yalifanya Aisha atapike mpaka kile chakula kidogo ambacho kilifanikiwa kupenya na kuingia katika tumbo lake. Mama Zena alimfuata Aisha akambadilisha na nguo. Baada ya hapo Mama Zena aliaga akawa ameondoka, maana ilikuwa ni saa 12 za jioni. Mpaka muda huo Salome alikuwa bado hajafika hospitali kumuona dada yake wala kupeleka zile pesa alizokuwa ameagizwa. Basi baada ya wiki 3 kupita, afya ya Aisha ilianza kuimarika. Akaanzishwa mazoezi ya kutembea kwa kutumia kifaa maalum kilichotengenezwa kwa mbao, yaani magongo. Alipata shida sana kuzoea kutumia magongo hayo, lakini aliamua avumilie na akubaliane na maisha hayo mapya anayokwenda kuyaanza.
Haikuwa rahisi kuyapokea mabadiliko ya namna hiyo. Mwisho wa siku ni kwamba huwezi kupingana na mabadiliko yanayouvamia mwili wako ghafla pasipo ya wewe kujiandaa. Yule jirani yake Aisha ambaye alitambulika kwa jina la Mama Zena alikuwa akimpelekea chai asubuhi na mapema sana, lakini alipofika alikuta Aisha anakabidhiwa dawa ili aweze kurejea nyumbani. Mama Zena alimshika Aisha mkono, wakaanza kutembea taratibu mpaka kwenye gari na safari ikaanza kuelekea kule maeneo ya Mbagala Zakhem. Mama Zena alijitahidi sana kumfariji Aisha huku akimwambia kwamba usilie sana rafiki yangu, vumilia, kwani chungu na tamu ndio ulimwengu huo. Na siku zote mimi huwa nasema kwamba dunia kitu dhaifu sana, hakuna mtu hata mmoja aliyekamilika katika dunia hii. Ulemavu sio mwisho wa maisha. Kumbuka wapo walemavu wengi wana maisha mazuri na kila kitu kinaenda sawa. Usilie sana mpaka ukawa kama na kufuru. Endelea kumshukuru Mungu, iwe kwa jambo baya au zuri, huwezi jua ana kusudio gani. Mtumainie Mungu zaidi katika maisha yako mapya unayoenda kuyaanza ukiwa huna mguu mmoja, bado thamani yako itabaki kuwa pale pale. Hatimaye sasa Aisha pamoja na Mama Zena walikuwa wamefika nyumbani, ndipo akafungua mlango. Walipoingia ndani ya chumba kiliwapokea kwa mshtuko sana, huku kikitoa tabasamu hafifu lililobeba aibu nzito sana. Aisha hakuamini kabisa kwamba kile ni chumba chake, kwani alikuta vitu vyote vya ndani havipo isipokuwa kitanda peke yake. Aisha alisogea akakaa kitandani huku akiwa anatetemeka asiamini kitu gani kimetokea. Aisha akainua godoro lake na kuangalia kama zile pesa zake zipo, lakini kwa bahati mbaya alikuta hakuna hata senti moja, ila alikuta kuna kipande cha karatasi kilichobeba ujumbe mfupi wa maandishi. Aisha alifungua karatasi ile akakutana na maandishi makubwa ya mwanzo yaliyosomeka kwamba ni mimi Salome. Aliposoma tu maandishi hayo ya mwanzo alishindwa kuendelea kusoma zaidi. Hakuweza kuzungumza kitu chochote, machozi yakawa yanamdondoka na kulowanisha kipande kile cha karatasi kilichobeba ujumbe mzito ulioandikwa na Salome. Mama Zena alijaribu kumuuliza Aisha lakini alishindwa. Aisha alilia sana na maumivu ya ule mguu aliokatwa yaliongezeka, hivyo akapoteza fahamu. Haya sasa, kipi kitaendelea? Shukrani zake ziende kwa Shama Al-Hilal ambaye anasema mtihani ni katika sehemu ya 37 ya Yasinta Waniliza. Nasla Mgolo anasema shukran, lakini pia anasema maskini, lakini pia anasema asante. Ni katika sehemu ya 35, 36 na 37 za simulizi iitwayo Yasinta Waniliza. Ana comment. Mremu Mremu anasema kala kuku na mayai yake, hatari sana. Ni katika sehemu ya 16 ya simulizi nzuri sana ya Muuza Duka iliyoandikwa na Bwana Isaac Kanyankole, ikiwa imesimuliwa na Bwana Felix Mwenda. Kama umeikosa basi hakikisha una search kupitia YouTube channel yetu, searches Muuza Duka 01 kuweza kuipata sehemu ya kwanza, na itaendelea kuonyesha sehemu ya pili mpaka sehemu ya mwisho ambayo ni ya 20. Ifuatilie sasa ikiwa hujaifuatilia bado. Beneta France anasema pole Richard, asante sana. Ni katika sehemu ya 37 ya simulizi ya Yasinta Waniliza. Mremu Mremu unasema Muuza Duka kweli kweli. Ni katika sehemu ya 15 ya simulizi ya Muuza Duka. Amena amena, asante sana. Aisha 121 Al Mabasil, asante sana, unasema iko poa sana. Ni sehemu ya 36 ya simulizi ya Yasinta Waniliza. Asanteni sana wadau wengine wengi. Yasini Mwaipopo, asante sana. Sisi Cecilia, asante sana. Islam Joanna, asante sana, ukisema thanks Felix. Thanks kaka Felix. Ni katika sehemu ya 35. Nakushukuru sana Yasini Mwaipopo, comment zako nyingi sana zinaonekana hapa. Najma Pae, asante sana, asante sana, na wadau wengine wengi wengi wakina Pascolito, Benedicta Francis, tunawashukuru sana. Mary Masawe, Joram Daudi, asanteni sana wadau wetu, na wengine wengi ambao utaweza kuwasikia tukiwa dedicate katika sehemu zinazokuwa zinafuata za simulizi zetu. Karibuni sana, tukutane katika sehemu ya 31 ya Sikio la Kufa, Ama kweli sikio la kufa ni sikio la kufa, hata uweke dawa ya aina gani, sio miti shamba, sio dawa ya Mchina, sio dawa kutoka Israeli, sio dawa kutoka wapi sijui, hata dawa kutoka kuzimu. Sikio la kufa huwa ni la kufa tu. Salome nahisi ni sikio la kufa. Tukutane sehemu ya 31 tuweze kujua Salome yuko wapi na alifanya nini na kwa nini ameamua kutaka kurudia mambo yale yale. Aliomba msamaha akijuta sana, lakini sasa akapata nafasi ya kumtenda ubaya dada yake. Hakuiacha nafasi.